Na wewe kidogo kwenye saa hii ya maajabu, yaliyoandikwa lazima yatimie. Yaliyoandikwa lazima yatimie. Napolisikiliza neno hili, ikiwa umekuja na picha ya yule mtu unayemwombea kule aliko unatamani afunguliwe ama ya kwako mwenyewe, itoe kwenye ile pochi alafu weka pale kwenye daftari lako unapoandika. Ujumbe wangu leo, yaliyoandikwa lazima yatimie. Naomba kanisa lote unisaidie kutamka maneno haya, yaliyoandikwa lazima yatimie. Nisikie tena kwa sauti ya kishindo, yaliyoandikwa lazima yatimie. Kwa kawaida katika maisha ya mwanadamu duniani, kila jambo unaloliona kuna mahali limeandikwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Liwe baya liwe zuri, limeandikwa mahali.
Amen.
Sikilize vizuri, na unaponisikiliza uelewe kwamba kesho ninaanza kongamano. Na kongamano hili la kumalizana na ushirikina kwenye maisha yako. Kila unaloliona duniani linaendelea limeandikwa. Ukiona mtu yupo kwenye kesi leo, ile kesi kabla haijatokea iliandikwa mahali. Sema amen. Ukimwona mtu anateseka na mambo mabaya yanajidhihirisha sana kwenye maisha yake, yale unayoyaona yale yaliandikwa kabla hajaja. Sema amen. So ukiniona mtu kama mimi ninahubiri wakati nilikuwa mfanyabiashara, iliandikwa kwamba nitakuwa mhubiri. Na staili yangu ya kuhubiri ni kama hii unayoiona ya kutembea na kisasi korofi, matatizo korofi, tabia korofi. Sema amen. Kwani namna yalivyokuwa yameandikwa yale ndiyo yanatimia. Sema amen. Kwa hiyo kila unachokiona kwenye maisha ya mwanadamu, jambo ambalo leo nataka nikufunue leo, kiliandikwa kinatimia tu. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kinatimia tu. Sema amen. Na mara nyingi sana yanatimia pindi pale wanaposoma walioyaandika. Yanatimia pindi pale wanaposoma walioyaandika. Sema amen. Ukiona wewe unaishi kwenye roho ya madeni, yale madeni yaliandikwa. Ukiona wewe unaishi kwenye roho ya kuacha, kila ukioa unaacha, yale yanayotokea yaliandikwa. Ukiona wewe unaishi kwenye hali ya kuachika, ile yale unayoyaona yaliandikwa. Sema yaliandikwa. Kwa hiyo yanatimia yaliyoandikwa. Yanatimia yaliyoandikwa. Nikupe mfano mzuri kwa hali ya kawaida. Mtu yeyote ambaye sasa hivi yuko gerezani, sema amen. Kuna yaliyoandikwa yaliyomfanya ameenda wapi? Gerezani. Ili aingie gerezani yalisomwa. Hebu sema yalisomwa. Ndio tunasema tayari kesi yake imeamuliwa, kifungo. Kitendo cha kusomwa tayari akaenda Segerea. Kitendo cha kusomwa, sema amen, tayari akaenda Butimba. Sasa kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, yote unayoyaona yanatokea kwenye maisha ya mwanadamu yaliandikwa.